Mungu. Karibu mtu wa Mungu. Karibu sana mchungaji. Asante sana baba. Karibu mno mzee.
Asante sana. Wapendwa wa Bwana asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nimesema ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana na hongereni kwa mkesha mzuri sana. Na ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi na fursa na heshima ya kusimama mahali hapa usiku wa leo. Lakini pia ninamshukuru sana mchungaji Swai pamoja na mama Winfrida kwa mwaliko, kwa kuniamini, lakini pia kwa kunipa hii heshima kusimama mahali hapa. Najua ni mji wetu wa Dar es Salaam una wachungaji wengi sana, lakini kwa nini mimi nipate hii nafasi? Mungu anajua. Na kama lipo kusudi, basi tulishike hilo kusudi, tuhakikishe usiku huu hatuondoki bila kulishika kusudi ambalo Bwana ameturuhusu kuwepo mahali hapa kwa sababu yake. Nitikieni amen. Nimepewa dakika 60 isipungue hata moja, na mimi natamani niitumie vizuri, nisiizidishe pia. Dakika 42 saa 7 nitakuwa namaliza. Nikuombe ukae. Mimi kwa majina yangu naitwa Timothy Mwita. Mimi ni mchungaji, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God, Potter's House International Dar es Salaam, PHID. Kanisa letu lipo Makongo Juu. Na kwa neema ya Mungu nina mke. Pastor Swai alitaka nijieleze vizuri kama nimeoa. Mimi nina mke na tuna miaka 20 na utakuwa mwaka wa 24 huu sasa wa ndoa yetu. Ya itakapotimia Disemba mwezi tarehe 14 tutakuwa tunatimiza miaka 24 ya ndoa. First born wangu yuko mwaka wa 3 sasa chuo kikuu. Na wa mwisho yuko darasa la 7. Kwa hiyo hata kama sijala chumvi nyingi na zimesogea kidogo. Ninamtumikia Mungu katika mambo mengi mengi, lakini kubwa kuliko yote Bwana amenipa neema kwenye ibada. Mimi ni mtumishi wa ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Fundi mitambo, asante sana. Kuna kitu umekifanya kimenibariki sana leo. Madhabahu inapaswa kuheshimiwa. Umenibariki sana. Thank you very much. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo la ibada. That's my first calling. Yaani ukitafuta wito wangu wa kwanza pamoja na mengine yote ambayo nina neema kuyafanya, lakini my very first calling ni ibada. Lakini leo nilipokuwa ninaalikwa kuja hapa, niliuliza mkusanyiko ni wa aina gani ya watu, na nikauliza napaswa kuja kuzungumza nini. Nashukuru viongozi walinipa freedom, wakaniambia tunaomba Roho Mtakatifu aseme na wewe cha kuja kusema na sisi. Praise the name of God. Kwa hiyo ninalo neno kutoka kwa Bwana mwenyewe na lina kichwa kinaitwa Kijana na Mustakabali. That's all. The youth with destiny. Basi huo ndio ujumbe wetu. Kwa nitazungumza na wewe juu ya mustakabali. Neno mustakabali au destiny, kwa tafsiri isiyo rasmi, huwa watu wanasema ni hatima. Sio hatima kimsingi, lakini ni pale ambapo Mungu amekukusudia kupafikia ukiwa umekamilisha. Sio tu umefika mwisho au umefika pale unapotakiwa kufika, ukiwa umekamilisha yale ambayo kwayo wewe uliumbwa na kuishi duniani. Nitikieni amen. Mimi ni Mkuria kwa asili, niliyezaliwa kwenye familia ya watu wasiookoka. Baba yangu alikuwa anavuta ugoro wa pua, alikuwa na wake watatu. Mama yangu alikuwa ni mke wa tatu na alikuwa anapika pombe za kienyeji. Nyumbani kwetu kulikuwa hakuna wokovu.
Ilifika mahali mama akajua, nikiwa mdogo sana nasoma primary school, of course kabla sijaanza na hata nilipoanza darasa la kwanza, mama akajua, akafahamu, sielewi alijuaje, akajua akinionjesha, yani nikizinywa pombe zake mimi mapema kabla hazijaguswa na mtu mwingine, zinaisha haraka. Yani zikianza kuuzwa zinaisha haraka. Kwa hiyo alipolijua hilo, akawa kukicha asubuhi anataka kuuza pombe kabla hazijaguswa na mtu, naamshwa nikiwa nimelala, napewa kikombe kidogo cha pombe na kunywa. Basi wateja wakianza kuja mapema tu saa 4 saa 5, mapipa yake yameisha, anaosha. Sasa taarifa zikasogea kwa wapika pombe majirani. Wapika pombe majirani wakajua, jina la Bwana libarikiwe sana, wakajua kwamba bwana mama fulani pombe zake zinaisha mapema. Kwa hiyo wakawa wanamuuliza. Kwa hiyo wakimuuliza, wakifikiri labda mama anatumia dawa. Nakumbuka siku moja alifanya jambo moja. Simama dadangu. Alinishika mkono akanipeleka kwa muuza pombe mmoja wapo. Akasema mimi sifanyi biashara kwa dawa, huyu ndio dawa yangu, muonjeshe pombe zako utaona kitakachotokea. Kwa hiyo alinipeleka kwa muuza pombe mwenzake. Jamani, naeleweka vizuri eh? Nakushukuru sana binti yangu, katu. Kwa nikaenda nikanywa pombe. Nilipokunywa pombe zikaisha, habari zikaenda kwa muuza pombe mwingine. Before I know it, nikawa muonja pombe wa kijiji chetu chote. Kwa nikawa muonja pombe maarufu. Nimesimama hapa leo ni kwa neema tu. Mimi sistahili kabisa kuitwa vyovyote ninavyoitwa, lakini ile neema iliyowabeba wengine na mimi imenibeba. Nitikieni amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo leo tutazungumza kwa nini nimeanza na huo ushuhuda. Kwa nini nimeanza na huo ushuhuda? Nimeanza na huo ushuhuda kwa sababu moja. Nazungumza destiny. Ninazungumza mahali ambako kila aliyezaliwa, niangalieni, kila aliyezaliwa kuna mahali alipoanzia na kuna mahali anatakiwa kufika. Kila mmoja wetu, look at me, niangalieni usoni. Haijalishi umri ulionao sasa, haijalishi shule uliosoma, haijalishi familia uliozaliwa, haijalishi umepitia mangapi, ila kuna mahali kwamba wewe unajua ama haujui, wazazi wako wanajua ama hawajui, ndugu zako wanajua ama hawajui, hata kama na wao hawakufika walikopaswa kwenda, ila nataka ujue hakuna aliyezaliwa akaruhusiwa kuishi duniani ambaye anapaswa aishie njiani. Nitikieni amen. Sisi wote tuliokaa ndani ya chumba hiki na wanaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii, tunaruka hewani kwingi duniani, wanatusikiliza na wanafuatilia ibada hii usiku wa leo. Kokote uliko, nataka ujue kuna mahali unaweza ukawa hupafahamu kabisa, na inawezekana familia yako haikuwahi wala kukutia moyo kukusaidia kufika unakotaka kwenda. Nitikieni amen. Inawezekana walimu waliokufundisha shule wala hawakukwambia kama kuna mahali unaenda, na kwa bahati mbaya kuna waliokuambia we huna akili. Kwa bahati mbaya tumelelewa na wazazi wengine walituambia vichwa vyetu havifai. Kuna waliotuambia vichwa vyetu vina maji badala ya akili. Kuna waliotuambia tutafeli kama walivyofeli baba zetu na mama zetu. Kuna waliotutukana kwa majina ya ukoo na matusi ya ukoo. Nataka nikwambia, forget about all those things. Kuna mahali unatakiwa kwenda katika jina la Yesu aliye hai. Kilichonileta hapa ni kukukumbusha hilo. Wanaonisikiliza waseme amen. Kilichonileta hapa usiku wa leo ni kukukumbusha hilo. Kwa hiyo nataka ujue, yani nilichokuja kufanya hapa ni kukuinua, ni kuinua ule ufahamu wako wa ndani. Usikae kwa kubweteka, usifikiri ndo umemaliza kazi. Hata ungekuwa na miaka 90 kama unapumua bado kuna mahali unatakiwa uende. Kama ungekuwa huendi ungepaswa kuwa umeondoka duniani. Lakini kama upo hai, Pastor na mama, kuna mahali Mungu anataka tuende. Nisikilizeni watumishi wa Bwana. Inawezekana ni safari ya kitaaluma, inawezekana ni safari ya kibiashara, inawezekana ni destiny ya kihuduma. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna eneo lolote, haijalishi ni eneo gani, lakini kuna mahali unakopaswa kufika. Praise the name of God. Come on, praise the name of God. Na mimi namshangaa sana Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu huwa hatufunulii barabara nzima. Huwa hatufunulii. Huwa anafunua peji moja baada ya nyingine. Haleluya. Sasa usipate hasara kwa kusinzia kwenye mkesha. Mkesha sio wa kusinzia. Mungu anafungua peji moja baada ya nyingine. Sasa kutoka peji mpaka peji huwa pia hatuambii itachukua muda gani. Na kutoka peji kwenda peji huwa hatuambii tutakutana na mangapi. Lakini nataka nikuhakikishie, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Kachukue picha zako za zamani, angalia historia yako jinsi ilivyokuwa tangu ulipookoka mpaka hapa ulipo, utagundua kuna peji mpya zinafunguka kila siku. Praise the name of God. Kila siku. Sasa cha ajabu ni hiki, wakati Mungu anakufungulia peji fulani, kuna wakati analazimika kukuondoa mahali, kukupeleka mahali, kuwaondoa aina fulani ya watu, kukuletea aina fulani ya watu. Nitikieni amen. Kwa sababu gani? Inategemea na ni wapi anataka uende na anataka ufike kwa namna gani. Nilikuwa nasoma makala moja ilinifurahisha sana. Inasema kama unataka kwenda haraka sana, nenda peke yako. Ila kama unataka kwenda mbali, huwezi kwenda peke yako. Utawahitaji watu. Itikieni amen. Sasa sijajua unakokwenda wewe ni wapi, ila mimi najua naenda mbali. Kwa hiyo nakuhitaji na wewe unanihitaji. Kijana na mustakabali. Nitikieni amen. Sijajua mlikujaje kwenye mkesha. Sijui ulikuja kuimba na kuondoka. Mimi nimekuja kufundisha. I'm sorry. Sijaja kuimba leo. Mimi nimekuja kufundisha. Kwa hiyo nikuombe unisikilize. Kama unaweza kuandika, andika. Maana nataka sasa twende na nina vitu vya kuandika vingi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ulinisikia? Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana kwa mara nyingine, Pastor na mama kunipa heshima hii ya kuzungumza na watumishi wa Mungu. Ninajisikia vizuri sana ninapozungumza na a very younger generation like this. Kama kuna kitu ndio future ya maisha yetu ni hiki kizazi hiki. Hii ndio future ya taifa, ndio future ya kanisa, future ya jamii. Kwa hiyo andiko letu la msingi linatoka kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nilipokuwa nikiondoka mke wangu amenituma salamu. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi. Nitaomba wewe unarudia nyuma yangu maneno haya. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Nitarudia hayo maneno. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Ukinisikiliza kwa makini, kuna mambo matatu makubwa mno hapa. Namba moja, tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. That's number one. Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hilo ndio jambo la kwanza. Kama Biblia ni ya kwako, unaweza kuweka alama, ukaiwekea alama hayo maneno. Tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Jambo la pili, kama hivyo ndivyo, basi na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Ndio jambo la pili. Ikiwa tunazungukwa na wingu la mashahidi, tumegundua kwamba we are all surrounded with a heavy and a big crowd of witnesses. Kama ndivyo, basi hebu tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Baada ya kuweka mizigo pembeni, baada ya kuziweka dhambi pembeni, kwa kuwa tayari tumegundua tunazingirwa na wingu kubwa la mashahidi, jambo la tatu, na tupige mbio katika mashindano. Sasa kwenye kupiga mbio kuna kaneno kanaitwa saburi. Saburi maana yake uvumilivu. Maana yake hebu tuanze sasa. Niangalieni hapa, niangalieni, inueni macho mniangalie. Nimefika mahali nikagundua okay, kushoto kuna mashahidi, mbele kuna mashahidi, kulia kuna mashahidi, nyuma kuna mashahidi. All right. Hawa wanaonizunguka nitawaeleza hao mashahidi ni wa aina gani. Kama nimegundua wapo, basi nitiwe moyo. I must be challenged, I should be challenged kuweka pembeni mizigo yote na dhambi inayonizinga kwa upesi. Nitikieni amen. Jambo la pili. La tatu, nianze kupiga nini? Mbio. Na nisipige mbio tu, nipige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu. Nisikimbie nikikusudia kuchoka na kuishia njiani, ila nianze mwendo bila kukusudia kuacha. Nitiwe moyo katika mashindano yaliyowekwa mbele yangu. Ukifuatilia utagundua ujumbe ni wako binafsi, wala sio wa mtu mwingine, sio wa group uliokuja nayo, sio wa kwaya, sio wa praise team, sio wa kanisa, ni wako mwenyewe. Nitikieni amen. Kuna mtu amenielewa? Nimesema ni wako mwenyewe, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amina. Hawa mashahidi wanaotajwa hapa ni akina nani? Twende haraka sasa. Ni akina nani? Kwa mujibu wa mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania, ambaye hawekwi wazi mpaka leo, Biblia haituambii wala wasomi hawatuambii kitabu hiki cha Waebrania kiliandikwa na nani. Hawatuambii. Ila tu wamekuwa wakisema kuna watu wamewataja kwa sababu ya nature ya uandishi wa vitabu vyao vingine, wakafikiri hao ndio waliokiandika kitabu cha Waebrania. Lakini kwa kuwa hatuambiwi, hatuna sababu ya kumtaja mtu. Mwandishi anatuambia juu ya mashahidi wa aina kubwa tatu. Niangalieni vizuri, twende pamoja. Nitikieni amen. Namba moja, hawa mashahidi ni wa aina gani? Ni wale walioshinda vita yao zamani. Ni wale walioshinda vita yao zamani. Namba mbili, ni wale walioshinda vita yao karibuni. Ni wale walioshinda vita yao karibuni. Na namba tatu, ni wale walioshindwa. Ni wale walioshindwa. Wote hawa wametuzunguka, wanatuangalia, wanafuatilia tunavyoenenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Namba moja ni walioshinda zamani. Walioshinda zamani wako wengi, nitakueleza tu baadaye kidogo. Lakini wako walioshinda hivi karibuni. Naomba niwaambie, safari hii ya maisha ya kiroho ni safari ya vita.
Kama yalivyo maisha mengine ya kawaida. Naomba niwaambie, the life is all about battle. Yaani maisha unayoishi dada yangu, mama, kaka, kijana, ni vita. Yaani kila siku lazima uingie wapi? Ulingoni kupigana. Kila siku utaingia ulingoni. Kutakuwa tuna tofauti ya aina ya maadui unaopambana nao. Litakuja pepo la saratani, utapambana nalo, utalishinda. Utapumzika wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja. Litakuja pepo la kuvunja ndoa, utapambana nalo katika jina la Yesu na kuondoa, litaondoka. Litakuja pepo la kifua kikuu, utapambana nalo. Litakuja pepo. Kwa hiyo siku zote tuko vitani. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndio inatufanya tuwe waombaji, tukeshe, tumtafute Mungu, tuwe watu wa ibada, maana ushindi wetu sisi unapatikana msalabani. Na tunashinda kwa kuyageuza macho na kumtazama nani? Yesu, ambaye maandiko yanasema alishinda vita zote. Ni miongoni mwa hao mashahidi wanaofanya nini? Wanaotuzunguka. Wanaonielewa waseme amen. Wanaonielewa waseme amen. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Tunaweza kuimba pamoja? Ni wewe Bwana. Haleluya. Sasa niwaombe kitu. Tukianza kuimba, ondoa mgongo kwenye kiti. Wataalamu wa uimbaji wanatuambia hamna sauti nzuri inayoweza katoka kwenye mgongo uliopinda. Kwa hiyo lazima unyoke ili vocal cord yako itoe sauti vizuri. Ni wewe wa kuabudiwa. Tuimbe kwa sauti zote nne. Ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne. 1 2 4. Ni safi sana. Tunarudia tena. Ni wewe Bwana. Oh. Ni wewe Bwana wa kupewa sifa. Huyo wa kupewa sifa huyo na utukufu huyo, huyo mwenye nguvu ndiye aliyeshinda vita yote. Anasema yeye ni mshindi na zaidi ya kushinda. Na sisi tunafanyika washindi na zaidi ya washindi katika yeye. Huyo yeye ndiye huyo wa kuabudiwa. Huyo yeye ndiye huyo wa kusifiwa. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Pale ambapo nguvu zetu zinaisha, yeye huwa anaingilia kati na tunashinda vita. Praise the name of God. Sasa tumekubaliana mashahidi wa makundi makubwa ya mashahidi ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni walioshinda zamani, la pili ni walioshinda karibuni, na la tatu ni walioshindwa. Sasa makundi la walioshinda kwa kategori zote mbili, zamani na karibuni, wako wengi mno, wengi mno, ambao tunaweza kuwasema kwa majina yao. Mara zote huwa tunasikia wahubiri wanasema, na mimi mwenyewe huwa nasema, tujifunze kwa Daudi, maana yake ni mshindi, si ndio? Tujifunze kwa Samueli, maana yake ni mshindi. Tujifunze kwa Yusufu, maana yake ni mshindi. Shadrach, Meshach na Abednego walimshinda mfalme, maana yake ni washindi, si ndio jamani? Kina Mordekai ni washindi. Kwa hiyo mifano ya walioshinda iko mingi, na sisi wahubiri huitumia sana kuwafundisha watu. Kwa bahati mbaya sana leo sitaongea habari ya mshindi hata mmoja, nitakupa mifano ya walioshindwa tu. Muda ukinitosha, nataka niongee na wewe juu ya watu 7 walioshindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kila mmoja nitajitahidi kufanya kadri inavyowezekana kukupa lesson ya kutosha ili usiwe miongoni mwa hao tutakaowataja majina leo.
Praise the name of God. Praise the name of God. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ninatambua hapa ulipo, kuna mtu uko hapa. Ni kwa vile bado mambo hayajatokea, lakini hata we mwenyewe unajijua sio wa aina hii. Kuna mahali unaenda. Ukiangalia maisha yako, ukiangalia historia yako, unajua kuna wakati tunapata maono kutokana na hasira tulizokuwa nazo majumbani kwetu, tulivyokuwa huko vijijini kwetu, tulivyolala kwenye nyumba zisizo na vitanda, zisizo na umeme. Mimi nimezaliwa kwenye nyumba haina umeme mimi. Mimi nimezaliwa kwenye nyumba haina sakafu. Mimi nyumbani kwetu kulikuwa hakuna chai mimi. Sikumbuki kunywa chai nyumbani hata siku moja. Mimi nimevaa viatu niko darasa la 5. Yes, la 5. Mimi nimevaa saa ya mkononi kabla ya kiatu. Maana nilichaguliwa kuwa timekeeper shuleni nikiwa darasa la 2. Baba akaninunulia saa. Akaniambia itabidi wewe ujitahidi kuwahi muda maana hakuna kiongozi. Akaniambia wewe ni kiongozi, hakuna kiongozi anaweza akachelewa muda, akachelewa appointment. Kwa hiyo nina saa lakini sina nini? Darasa la 5 napata viatu vinaitwa bora. Watu wazima wa muda mrefu wanavikumbuka. Nikapiga vile viatu na socks ya zebra. Socks ya zebra ilikuwa balaa. Yaani ile socks ilikuwa hatari ile. Yaani ulikuwa ukipiga ile socks unaweza ukaamua, yaani unajifanya kujikuna, unanyanyua mguu ili watu wafanye nini? Waone una zebra mguuni. Wanaonielewa semeni amen. Kwa baba akaninunulia kiatu, akaninunulia na socks. Ilikuwa hatari sana. Standard 5 mwanangu. Hatari sana. Kwa hiyo sasa inawezekana wengine hapa mmezaliwa kuna kila kitu, una shelf yako ya viatu. Nyumbani kwenu una shelf yako ya viatu. Una kabati lako la nguo. Mimi mpaka ni mtu mzima, nimemaliza masomo yangu naenda kuajiriwa. Utajiri wangu wote ulikuwa kwenye mfuko wa Rambo. Suruali moja, mashati mawili, kiatu pea moja, hiyo niliyovaa peke yake. Na malapa yanaitwa Umoja. Huo ndio utajiri wangu wote. Sina godoro, sina shuka. Lakini nilikuwa najua ninakoenda. Nitikieni amen. Na wala sikuishi kwenye ile hali niliyokuwa naiona. Ukiri wangu haukufanana na hali halisi niliyokuwa nayo. Niko hapa kukuchallenge. Huhitaji kuishi unavyojiona leo. Ishi unavyojiona lini? Anza kuishi hivyo na let people know. Acha majirani zako, marafiki wajue. Wajue kabisa kwamba bana huyu fulani hivi alivyo sivyo atakavyokuwa kesho. Lakini ili ufike pale, ndio maana nataka tuangalie mambo machache leo. Usiishie wapi? Njiani. Niangalieni niwaambie kitu. Safari ya maono inafananishwa na safari ya ndege au safari ya majini ambayo haina kituo cha njiani. Huwezi ukapanda boti hapa kwenda Zanzibar ukaomba kushuka wapi? Njiani. Hakuna kituo cha njiani. Anayetaka kufika lazima azingatie masharti na vigezo vya afanye nini ili afike. Nitikieni amen. Ukijua unakokwenda utaacha mihemko. Ukijua unakokwenda utaacha kuiga. Ukijua unakokwenda utaacha kuishi maisha ya wengine. Ukijua unakokwenda kuna vitu utajizuia. Ndio maana maandiko yanasema mwenye maono hufanya nini? Hujizuia. Ukijua unakokwenda, kumbuka anazungumza ukijua. Na mimi nimekuja hapa kukusaidia kujua, maana inawezekana hujui, na kukumbusha tu ya kwamba wewe kuna mahali unaenda. Nataka ujue hilo katika jina la Yesu aliye hai. Na wala hali halisi ya maisha isikushushe, isikutweze ukajiona kama huna unakokwenda. Naomba nikwambie kuna mahali unaenda. Unafikaje itategemea. Inawezekana ni kwa kumaliza chuo. Inawezekana wala huhitaji kumaliza, sio lazima umalize chuo. Nikisema hivyo haimaanishi uachie chuo njiani. Inawezekana wala hujapata hiyo neema ya kwenda chuo. Maana yake ajenda yako sio lazima hiyo destiny yako ipitie kwenye mkondo wa elimu. Inawezekana inapita kwingine. Kuna ambao wamefikia destiny zao kwa kuoa, wengine kwa kuolewa. Nitikieni amen. Na ndio maana anayejua akioa haishii hapo, hatii nanga. Maana mke au mume ni chachu tu, ni catalyst ya kumpeleka kwenye nini? Kwenye destiny yake. Mbona uniambie amina? Maana yake ni kwamba yani ajenda yako wewe haiishii kwenye jambo moja utakalolipata. Chochote utakachopata leo, lengo hili ni daraja, hili ni tofali, hii ni ngazi inakupeleka unakokwenda. Wanaonielewa semeni amen. Sasa wa aina hiyo huwa hawatuliagi kanisani. Akiweza kuimbisha watu wakaitikia vizuri, haimuinui mabega. Anajua hii ni hatua, kuna mahali naenda.
Akiweza kuhubiri mkutano, mapepo yakawatoka, watu wagonjwa wakaponywa, haimuinui mabega. Anajua hii ni hatua tu, kuna mahali naenda. Wanaonielewa semeni amen. Wanaonielewa semeni amen. Washindi wenzangu waseme amen. Tuko sawa sawa? Tuangalie walioshindwa kufika wanakopaswa kwenda. Mshindwa namba moja. Mshindwa namba moja. Na kabla sijakupa hao walioshindwa, nikupe maneno machache haya. Nikupe maneno machache haya. Vyote vilivyoandikwa kwenye kitabu hiki, vyote vilivyoandikwa havikuandikwa kwa ajili ya hawa walioandikwa. Viliandikwa kwa ajili ya sisi tunaosoma. Kuna mtu ameelewa ninachosema? Yaani vyote tunavyovisoma hapa, stories zote zilizoko hapa, sio kwa ajili ya kina Musa, sio kwa ajili ya kina Petro. Wao ndio waliotengeneza hiyo historia ikasababisha viandikwe. Viliandikwa ili kunisaidia mimi na wewe. Wewe Mpare, wewe Mkuria, Mnyamwezi, wewe Muhaya, Muhehe, Mnyakyusa, Mfipa, Mbondei, Mkaguru, Mzaramo, wewe Msukuma na Mnyamwezi, wewe ndio uliyeandikiwa. Bwana unielewa, semeni amen. Wewe unayekata tamaa ndiye umeandikiwa kwamba walikuwepo waliokata tamaa na waliokatishwa tamaa kama kina Yabesi, wakamlingana Bwana, wakamwambia Bwana, no, sitaki, nijalie mambo yafuatayo. Kwanza, kaa pamoja nami, mkono wako usiniache, ondoa dhambi kwenye maisha yangu, panua mipaka yangu na hozi yangu. Unaonielewa? Semeni amen. Yameandikwa hayo sio kwa ajili ya kina Yabesi wenyewe, kwa ajili yangu mimi na wewe. Na mimi nimekuja kukukumbusha ili twende pamoja. Wanaonielewa waseme amen. Wanaonielewa waseme amen. Nikupe vitu vichache alafu ndo nikupe majina hayo. Vitu vichache. Hebu andika mambo yafuatayo. Ujana ulionao. Ujana ulionao. Wengine ni vijana, wengine ni wanafunzi hapa, maana yake vyote viwili vinakwenda pamoja. Ujana na wanafunzi ulionao ni kitu cha muda mfupi. It's a temporal thing. Ni kitu cha muda mfupi. Sio kitu cha kudumu. Ujana ulionao sio kitu cha kudumu. Wanafunzi huo ulionao sio kitu cha kudumu. Ni cha muda mfupi. Sasa kwa kuwa ni cha muda mfupi, nataka tuufahamu ni status ambayo ina expire date. Umri huu ulionao wa ujana ulionao ni status yenye expire date ambayo ina muda wa kumalizika. Jamani, amen. Jambo la pili, kwa kuwa hatua ulionayo na status ulionayo ni ya muda mfupi, fanya kila unachoweza kuwekeza vizuri katika umri huu na status hii ulionayo sasa kwa manufaa ya kesho yako. Fanya kila unachoweza kuwekeza vizuri. Do whatever you can. Make sure you do deliberate decisions and steps. Fanya kila unachoweza kuhakikisha una invest, unawekeza vya kutosha katika status hii ulionayo kwa ajili ya faida ya kesho yako. Wanaonielewa waseme amen. Naeleweka sawa sawa? Namba tatu. Namba tatu. Yote uyafanyayo sasa, mambo yote unayoyafanya sasa, sasa hivi, yani katika status hii ulionayo, katika umri huu ulionao, yote uyafanyayo yanayoonekana kwa macho na unayoyafanya mwenyewe sirini. Yale yanayoonekana kwa macho na yale unayoyafanya mwenyewe sirini, yote yatakuwa na matokeo kesho, kwenye kesho yako. Yatakuwa na matokeo kwenye kesho yako. Yote uyafanyayo sasa, yanayoonekana kwa macho na yale yasiyoonekana. Juzi nilikuwa nasoma dhambi 7 za siri zinazouondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya muamini.
Dhambi 7 za siri zinazouondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwamini. Sio somo langu, sitakupa hiyo. Nimesema hiyo kwa sababu nimekagusia kakitu hapo kanaitwa yote uyafanyayo, yaliyo ya wazi na yaliyo ya nini? Ya siri. Maana kuna mambo huwa tunayafanya sirini tukidhani hayatajulikana. Nataka tu nikukumbushe yana matokeo kwenye kesho yako. Kwenye neno matokeo andika, yatakuwa na matokeo positive au yatakuwa na matokeo negative. Inategemea na ni nini unafanya. Yatakuwa na matokeo positive ama yatakuwa na matokeo negative. Inategemea na ni nini unafanya. Nimekuja kukukumbusha tu. Mwambie jirani yako, pastor anakukumbusha tu. Mshike kabisa mkono, mwambie pastor anakukumbusha tu. Na vingine unajua, kwa hiyo nimekuja tu kukukumbusha. Mwambie jamaa yako, mshike mwingine, mwache wa kwanza, mwekee wa pili. Mwambie vingine unavijua. Kwa hiyo pastor anakukumbusha tu. Yeah, nakukumbusha tu. Yote uyafanyayo, yote yanayofanywa kwa wazi na yanayofanywa kwa nini, yatakuwa na matokeo kwenye kesho yako. Matokeo hayo yatakuwa either positive au negative, kutegemeana na aina gani ya mambo unayoyafanya. Chini yake andika kakitu kadogo, andika kakitu haka. Kila mbegu unayoipanda kwa kujua ama kwa kutokujua, andika kakitu hako. Kila mbegu unayoipanda kwa kujua ama kwa kutokujua, na kukumbusha tu, itaota siku moja. Itaota siku moja. Itaota. Itaota. Niangalieni niwaambie kitu. Chochote unachodondosha ni mbegu. Ni wema ni mbegu. Ni ubaya ni mbegu. Itaota. Itaota ukijua, itaota bila wewe kujua. Ila lazima itaota. Na ikiota matokeo yake yanaanza na nani? Na wewe mwenyewe mpandaji. Kwa sababu kwa kanuni ya kibibilia huwa tunavuna alichotupandia jirani, si ndio? Naam? Okay. Kwa hiyo inaanza na wewe, si ndio? Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna kitu na communicate, kuna kitu unaelewa? Watu wa Mungu, kuna kitu unaelewa? Nataka unisikilize vizuri sana. Inawezekana ikawa sio message ya kushangilia sana, maana ina maonyo mengi. Na nina amani nayo kwa sababu that's what the Holy Ghost gave me. Nilitamani sana kuja kufundisha ibada, nilimwambia pastor. Nilitamani sana kuja kufundisha ibada, lakini akaniambia let the Holy Ghost lead you. Acha Roho Mtakatifu akuongoze. Roho akaniambia nenda kazungumze destiny. Sasa masomo ya destiny sio mazuri sana, sio mepesi. Kwa sababu yanamtibua mtu. Maana kuna mtu hapa anaangalia sana pornography. Kwa hiyo hapa unajisikia vibaya ninapokuambia itaota hiyo mbegu. Maana kuna watu mko hapa simu zenu zina password 9. Kwenye kila app, kila application ina nini? Ina password. Yaani mtu ikitokea ukadondoka sasa hivi pap, simu yako ndio imekufa. Yaani hatuwezi kuitumia. Maana hata kama kuna mtaalamu anayeweza akaguess, hawezi akaipata ya kwako. Maana kwenye picha za kawaida kuna password. Kwenye video kuna password. Kwenye WhatsApp kuna password. Kwenye text kuna password. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna password, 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 password. Everywhere. Na kuna mtu ana hizo password na ana mke, na kuna mtu ana hizo password na ana mume. Unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani una password na una mke na una password hizo 9 na una mume. Mimi napata tabu. Hiyo ni mimi, ni ushamba wangu tu, niangalieni vizuri. Hiyo hayo ni matatizo yangu mimi na uniache nayo niondoke nayo nikimaliza ibada. Naomba niondoke nayo. Yaani msinishauri wala msiniombee. Huo ni ushamba wangu mimi. Kwamba nina mume, kwamba nina mke.
Alafu simu yangu ina password 9. Mimi nashangaa, mimi mshamba nashangaa. Ila wewe mjanja endelea, ila mimi nashangaa sana. Nashangaa. Nashangaa. Maana kama mimi na mke wangu tukiingiaga kule chumbani hatuna password. Leo kwenye simu kuna password 9. Mimi nashangaa sana. Mimi nashangaa. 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 Yote unayoyafanya yataota. Siku moja utaona matokeo. Niko tu hapa kukukumbusha, kuna mahali unaenda ni bora kuliko hiyo pornography unayoangalia. Ni bora kuliko kujichua unakokufanya. Yaani huko unakokwenda ni bora. Kama ungejua ungeacha sasa hivi. Na kwa kuwa nimekuja kuongea na wewe, naamini baada ya ibada hii kuna vitu utaacha kwa jina la Yesu aliye hai. Namba 3 hiyo. Namba 4. Namba 4, si ndio? Si namba 4. Tumia vizuri nguvu na muda ulionao sasa. Tumia vizuri nguvu na muda ulionao sasa. Tumia vizuri nguvu na muda ulionao sasa. Maana kinyume na kuutumia vizuri utajisikia vibaya baadaye, na hayo tunayaita ni majuto. Tarudia. Tumia vizuri nguvu na muda ulionao sasa. Maana failure to do so, kinyume cha kufanya hivyo, muda huo utaujutia na nguvu hizo utazijutia, na hayo tunayaita majuto. Pastor, mwaka huu Mungu amenipa ujumbe ambao ndio ujumbe mkuu. Nimefurahi nimekuta kuna ujumbe hapa mkubwa. Huu ni mkakati wa miaka kadhaa tangu 26 mpaka 30. Unajua kwa kawaida mtu mwenye akili na ufahamu unampima kwa mipango yake. Nitikieni amen. Mtu mwenye akili timamu unampima kwa mipango yake. Na kwa kawaida kuna mipango iliyogawanyika katika makundi makubwa matatu. Namba 1, kuna kitu kinaitwa mpango mkakati. Hilo ni jambo la muda mrefu. Kundi la pili ni mpango shughuli. Huo ni mpango wa muda wa kati. Na kundi la tatu ni mpango kazi. Huo ni mpango wa muda mfupi. Kwenye mpango kazi wa mwaka huu, mimi na kanisa langu, Roho Mtakatifu amenipa ujumbe wa overflow. Sisi tutafurika katika maeneo 6 ya maisha. Maeneo 6. Sasa siko hapa kufundisha hilo, nakupa tu picha. Lakini ili kufikia overflow, nimepewa mambo 19 ya kufundisha kanisani. Moja ya mambo hayo ni kuheshimu na kuthamini zawadi ya muda ambayo Mungu amewapa wanadamu wote. Wanaonielewa semeni amen. Hiyo ndio point nimekupa hapa. Hii ni kwa mtindo tofauti kabisa, lakini najaribu kukuonyesha picha. Kuheshimu zawadi, kuheshimu na kuthamini zawadi ya muda ambayo Mungu amewapa wanadamu wote. Binti yangu, una masaa 24 tu. Kaka, una masaa 24 tu. Huna zaidi. Hakuna mwenye 25, hakuna mwenye 40, hakuna mwenye 18. Mwisho wa siku hakuna atakayelaumu, maana we were all given 24 hours. Hakuna zaidi. Nazungumza hapa, ukijua status ulionayo na ukajua destination ambayo Mungu anakupeleka, utatumia vizuri nguvu na muda ulionao sasa. Wanaonielewa semeni amen. Kijana wangu mzuri, ulikuwa unaimba hapa unaruka. 20 years to come hutaruka hivi. Hutaruka hivi. Hutaruka. Kwani Biblia simesema? Hutaruka. Kuna wakati maandiko yanasema kuna wakati utafungwa mikono unapelekwa usikotaka. Kwa nini? Mwili unakataa. Utainamisha mgongo unasema che. Hauumwi, lakini time. Tumia vizuri. Unanielewa mwanangu? Tumia vizuri. Tumia vizuri. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Ninaongea ninachojua, usifanye mchezo. Watumishi wa Bwana, kuna watu wanaishi maisha magumu sana, tena ya tabu. Mimi nimeyakataa. Utasikia mtu ana miaka 60 anasema natamani ningekuwa kijana wa miaka 35. It will never happen. Ulitumiaje muda wako? Utumie vizuri, usiwe miongoni mwa watakao laumu baadaye.
Nilipata fursa ya kukaa da pale. Hivi niliondokaje? Tumia vizuri, si uko darasa hizi. Nilipata nafasi nikakaa kwa uncle, alikuwa na uwezo, angeweza kunisaidia. Tumia vizuri. Tuliza kichwa, acha papara. Usilewe msosi wa mezani unaokula leo unaisha kesho. Iangalie kesho. Tumia vizuri. Achana na kuhongwa hongwa hivyo visoda na vipepsi hivyo, achana navyo. Achana navyo. Utapigwa vimimba, utavitoa, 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 siku unaolewa huna watoto. Achana na hivyo vitu. Kuna mahali unaenda pakubwa kuliko hivyo vimimba vya sasa hivi. Hivyo viperfume vya 100,000 vya Dubai, achana navyo. Achana navyo. Tumia vizuri muda wako. Waza vizuri, tumia vizuri kichwa. Tumia vizuri. Tutalaumiana baadaye na muda ni ule ule tumepewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mcheki jirani yako usoni, mwambie mtumishi unaelewa? Unaonaje, anaelewa? Anaelewa? Na wewe? Na wewe unaelewa, si ndio? Asante sana. Namba 5. Jambo la 5. Namba 5. Usiache fursa yoyote kupita katika maisha yako pasipo kuitumia vizuri. Do not allow an opportunity to pass your life without utilization. Usiache fursa yoyote yoyote. Usiruhusu fursa yoyote kupita kwenye maisha yako bila kuitumia vizuri. Tafsiri yake ni kwamba ziko fursa zinatokea kwenye maisha ambazo mtu hawezi kuna wakati huwezi ukajua kwamba hii sasa ndio fursa. Haiji imejiandika mimi ni fursa. Haiji imejiandika, but it happens. Inatokea. Itikieni amen. Sitasahau wakati mchungaji wangu nikiwa one of his associate pastors akaniambia, Timo, jiandae, nataka twende Uingereza. Ilikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu. Nilikuwa mwezi wa 12, mwezi wa tatu akaniambia tutaenda Uingereza. Ile safari sikwenda, nilifanya upuuzi. Mpaka leo najuta. Niliikosa ile fursa. Nilichukua mambo kila, aliongea sentence moja tu. Jiandae tutakwenda mimi na wewe wapi? Uingereza. Aliyefanikiwa, kumbe wakati ananiambia mimi alikuwa amemwambia na mtu mwingine. Huyo jamaa mpaka leo anaposti mitandaoni, anasema kwa mara ya kwanza pastor fulani ndiye aliyenifanya mimi niijue dunia. Alinifungulia dunia, alinipeleka Uingereza kwa mara ya kwanza. Alafu chini anaandika thank you so much. Ile safari ilifungua milango mingi sana. Mimi nikisoma ile comment najipiga kofi. Maana sikwenda. Sikwenda. Nilifanya uzembe wa kijinga kabisa. Sikwenda. Niangalieni niwaambie. Kuna kaneno Waswahili wanasema fursa huwa haiji mara ngapi? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa wakati. Ameyafunga mambo yote kwenye majira na nyakati. Nitikieni amen. Na kwa msingi huo, jambo lisipofanyika kwa wakati wake, likifanyika baada ya wakati huo, maana yake inakuwa haipo. Unajua kama tuna njaa hapa, sisi wote tuna njaa. Mama mmetuweka hapa, baba mmetuweka hapa, na mmetuambia tutakuwa na lunch saa 7 au saa 8. Na tumetiwa moyo tutakuwa na chakula kizuri. Kwa hiyo watu hawajazunguka kutafuta vimandazi huko na nini, tumetunza njaa yetu, maana kuna msosi wa maana unakuja. Kuna kitimoto nzito nzito huko ya kukaanga, ya rosti rosti, kuna ndizi za kukaanga ziko huko, kuna Pepsi baridi baridi huko, yani kuna vidude, kuna vindizi ndizi fulani hivi. Yani hamna mamchuzi mchuzi, kuna vitu vya choma choma, yani kuna vitu tunavingoja vya maana. Alafu saa 7:30 hiyo ikapita, 8 ikapita, 9 ikiingia sema isiwe tabu, nitakufa bure hapo. Anaenda nje anatafuta maskonzi, anapiga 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 na maji. Naomba niwaambie, ule msosi mzuri ukija hauna maana. Maana umekuja nje ya nini? Nje ya muda. Kuna watu mko hapa umechumbiwa na wawili na watatu na wote umewakatalia, wala huna sababu ya kukataa tu, kwa sababu bado unawaka sasa hivi.
Kwa sababu ukioga maji yanashuka vizuri. Ukipiga mafuta watu wanasema damani dada fulani yule. Yaani hiyo tu imekufanya useme no. Ukiamini huyu amekuja na mwingine atakuja tena. Naomba nikwambie usichezee fursa. Hawa jamaa huwa wana muda. Wakikata wamekata, maana wadogo zako nao wamekuwa wamefika ulipo wewe. Wewe unaanza kuonekana wa baadaye. Tutalaumiana kesho. Baba mchungaji, naona kama shetani anajiinua. Shetani ajiinui, ulijiinua mwenyewe. Bahati nzuri naongea na watu nisiowajua kabisa. Kwa hiyo mimi sikujui. Sikujui. Na sijawauliza mimi watumishi wa Mungu niambieni status za washirika wenu wala. Naongea fursa. Usicheze na fursa. Usicheze na fursa. Huwa zinakuja mara moja na zinafanyaje? Zinaondoka. Nimejifunza kwenye maisha. Kuna watu hawaongei mara mbili, wanaongea mara moja tu. Nimekupa mfano wa safari yangu ya Uingereza. Pastor wangu aliongea mara moja tu, hakurudia. Kuna mtu anaongea mara moja tu, nataka kukuoa, full stop. Alafu unasema mbona hajarudia? Atakuwa alikuwa anatania. Si arudie. Alafu kuna mwingine haboldi. Mimi naongeaga kwa nguvu. Kuna wengine wanaongea tu taratibu, nataka kuoa dada. Kuisha, amemaliza. Mwingine anakuambia nataka nikusomeshe. Basi. Unacheza, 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 unashangaa nasomesha wengine wawili. Ambia samani, unajua kuna neno ni kama uniambia, niliona kama hukuwa tayari. Nilikuwa tu tayari ila nilitaka urudie. Kwa nini nirudie? Mimi sio wa kurudia, mimi sirudiagi. Msaidie kumgusa jirani yako, mwambie mtumishi unaelewa? Anasemaje? Anasemaje? Na wewe? Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Naamini tunaenda vizuri, si ndio? Twende kwa walioshindwa. Namba moja. Namba moja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 mpaka 34. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 29 mpaka wa 34. Tutasoma maneno hayo. Nitaomba huo unarudia nyuma yangu nikisoma. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo 25 29 mpaka 34. Maandiko yanasema hivi. Utarudia. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Anasema ametoka shamba, ametoka kazini, amerudi nyumbani. Alipofika anamuomba mdogo wake chakula. Na kwenye kumuomba chakula anaboldi maneno, ninazimia mimi. Maana yake njaa nilionayo ni ya kuniua hii. Nipe na kufa. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa tuwe watu wazima. Hivi njaa moja inaua? Njaa moja inaua? Yaani umeskipu mlo mmoja tu wa mchana unakufa? Silete ujinga, utapoteza maisha yako. Sikiliza vizuri sana. 31 utarudia tena nyuma yangu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Jambo jepesi hilo, si ndio? Ni dogo eh? Asante sana. Twende 33. 32. Rudia tena. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki ya uzazi? Unajua maana yake? Yaani njaa nilionayo ninaona inafanya nini? Inaniua. Nikifa, mambo ya kuwa mzaliwa wa kwanza yana maana gani kwenye maisha yangu wakati nafanya nini? Wakati nakufa.
Sasa mimi nimekuwa najiuliza swali. Sasa nitakupa dengu utakula na hutakufa. Je, haki ya uzaliwa wa kwanza bado haina maana? Mnanielewa ninachoongea? Hii si hesabu ya darasa la pili? Yaani kama ukimisi hizi dengu unakufa, what if nikakupa ukala afu usife? Je, ile haki yako ya uzaliwa wa kwanza bado haina maana? Sina maana. Sasa utaishije wakati umeshakula na haujafa na umepoteza haki yako ya kuzaliwa wa kwanza? Je, bado haina maana kwako? Sijui kama kuna mtu ananipata. Mnanipata sawa sawa? Tumalizie jambo la mwisho. Sema maneno haya. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Haya maandiko huwa siyasomi kwa furaha, huwa nayasoma kwa maumivu. Leo tuna vijana wengi sana wanaofanana na Esau. Mimi nafanya counseling na vijana. Mimi nachunga katikati ya vyuo vikuu. Nina wanafunzi wa vyuo vikuu wengi. Mungu amenipa neema ya kuwahudumia. Kwa hiyo nazungukwa na vijana wengi wa vyuo vikuu. Nazungukwa na vijana wadogo wengi wa kutosha. Moja kati ya maeneo yangu ya wito ni kulea vijana na wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Ninajisikia vibaya sana ninapopokea malalamiko ya vijana. Samahani baba mchungaji, mimi nilikuja nimeokoka, lakini najisikia vibaya, nimemwacha Mungu na sijui kilichotokea. Nini kimetokea? Anaishi na mtu sasa. Aliondoka nyumbani anamcha Mungu, ananena kwa lugha, ni mwana praise, ni mwana kwaya, lakini amekanyaga chuo kikuu, ameingia jijini Dar es Salaam, maisha yamechange. Ameiuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula, kwa raba ya kwenda out Bagamoyo. Aliona wenzake wana raba za kuendea out, akatokea kijana akamwambia nakutaka ukiwa tayari na kununulia raba. Akaambia isiwe tabu, kwani nakufa sifi bwana, nichukue ili unipe raba. Amepewa raba, uzaliwa wa kwanza ameuuza. Leo anateseka, dhamiri inatesa, maisha yameharibika. Kuna mtu ameteseka, amechekwa na wenzake. Yaani kwa kizazi hiki unatumia kitochi. Kitochi. Vijana wako hapa wana hela hapa, chukua mmoja akununulie kitu fulani. Anataja na simu kwa majina yake na saizi zake na bando zake na namna atakavyoitumia. Maana kila siku wanamshangaa na kitochi, ndio ametoka nako kijijini kwao Nyamirembe kule nilikozaliwa mimi kule, ndio kaja nako chuo. Wanamwambia wewe, hizi simu zimepitwa na wakati. Nisikilize nikwambie, uzaliwa wako wa kwanza ni bora kuliko iPhone 17. Ni bora, ni bora, ni bora kuliko hiyo raba ya Reebok. Ni bora kuliko hiyo tua ya kwenda Bagamoyo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Naeleweka ninachoongea? Esau, maandiko yanasema akaidharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja, just a single meal. Akala dengu, akala mkate. Sijui ni sile ngapi hazitajwi. Mimi hata hivyo sipendi mikate. Mimi sipendi kabisa mikate. Na vyakula vyote vilivyotajwa hapa mimi sivipendi. Mimi maharage siyatumii kama mboga, maana ni hiyo hiyo jamii ya maharage. Mimi situmii kama mboga, sipendi. Yakitengenezwa nyumbani mimi nakula tu kama, yani nakula chakula kingine, haya ni tayara kawaida, yani tayara tu hivyo hivyo. Sasa nashangaa huyu jamaa yalimvuruga, yakaondoa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Niangalieni niwaambie kitu. Naomba nikufikirishe kitu kidogo. Naomba nikufikirishe kitu kidogo. Hivi unajua maandiko matakatifu yanamtaja Mungu huyu tunayemwabudu na kumtumikia kuwa ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka Na angepaswa kuwa Mungu wa Esau. Ndivyo ambavyo angepaswa kuitwa. Kwa kuidharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza, jina lake likawa exchanged, position yake ikaondolewa. Leo anatajwa kuwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwangu mimi naiona ni hasara kubwa mno kwamba pale palipopaswa kuwa na jina Esau limeondolewa kwa mlo mmoja tu. Mmoja tu. Nisikilize niwaambie, kuna mahali bora sana unaenda penye thamani kuliko mlo mmoja unaoutaka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wangu umekwisha, naomba tusimame. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Nimezidisha dakika 2 tayari. Nataka niombe na wewe. Maombi yangu, nataka tumuombe Mungu rehema. Mimi sijajua ni kwa kiwango gani umepotea. Sijajua umeiacha njia kwa urefu mkubwa kiasi gani. Nataka tumuombe Mungu atusaidie. Maandiko yanatuambia kwake pana msamaha ili apate kuogopwa. Haijalishi tumeenda umbali gani, na ametutia moyo hata kama dhambi zetu zingekuwa ni nyekundu kama bendera, anaweza akatusamehe, akazisafisha na zikawa nyeupe kama sufi au kama theluji. Mimi nataka nikuombee. Nitaomba maombi ya aina mbili. Kwanza tutaomba toba. Tutaomba toba na msamaha kwa yale ambayo kwa kujua ama kwa kutokujua tumemkosea. Pili, tutaomba rehema. Funga macho yako. Baba, ninakubariki sana kwa ajili ya usiku huu mwema. Umenipa heshima ya kushare mambo haya kwa ndugu zangu, marafiki zangu, watumishi wako, vijana kwa mabinti, wa baba kwa mama na hata kwa watoto. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa uaminifu wako. Usiku huu wa leo uliyajua maisha yetu tangu tulipokuwa tunajiandaa kuja kwenye ibada hii, na hata wakati tulipokukosea wewe ulikuwepo, maana tulikosea kwenye miguu yako. Umetuambia kwa maneno yako matakatifu, mbinguni ni mahali pa kiti chako cha enzi, duniani ni mahali pa miguu yako. Kama tulikosea, tulikosea kwenye miguu yako. Uliona na ulijua. Kwa maneno yetu ulisikia, kwa matendo yetu ulituona. Tuko hapa ili Bwana upate kutusamehe tena. Tunatamani kuiona destination yetu sawa sawa na ulivyokusudia. Ukiwa umefunika macho yako nikuulize. Inawezekana unaniambia, Pastor, mimi najua kabisa kuna mahali nimeiacha njia na nimemkosea Mungu. Niko tayari kutubu. Nitaomba na wewe. Inua mkono wako nikuombee. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa kwa kuwa tuko kanisani na ni madhabahuni hapa, sogea tu hapa niombe na wewe. Naomba niombe na wewe. Hakuna kitu kilicho bora kwanza kama kutambua status yako na ukajua unakopaswa kwenda ni wapi na gharama ya huko unakotakiwa kwenda ni ipi. Sisi tumekuja hapa, lakini wako wengine ambao wanafuatilia ibada hii wakiwa mbali. Weka mikono yako yote kwenye kifua chako. Funga macho, inua uso wako juu. Funga macho, inua uso wako juu. Kwa macho ya ndani kabisa, namuomba Roho Mtakatifu akuonyeshe mambo makubwa matatu. Ukiwa umesimama hapo hapo, nataka Bwana akuonyeshe kaburi lililo wazi, lililo tupu la Yesu Kristo. Akuonyeshe msalaba usio na mtu, lakini pembeni yake umuone Yesu ambaye mikono yake inazo alama za misumari. Na huyo ndiye anayekuita na ndiye mshindi aliyeshinda vita. Na kupitia yeye wewe utakuwa mshindi. Usiku huu wa leo historia yako inabadilika kabisa. There is a mighty shift of your spiritual life. Kuna jambo la ajabu sana Roho Mtakatifu analifanya leo kugeuza maisha na historia yako. Haya machozi unayoyatoa sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Kristo mwenyewe, kwa sababu uliyemjia hapa ni yeye. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kusema na moyo wangu. Usiku huu wa leo nimelisikia neno lako, nami nimeamini ya kwamba unaweza ukanisamehe. Nimekukosea, naomba unisamehe. Nimekutenda dhambi, naomba unisamehe. Nioshe, nisafishe na unitakase kwa damu yako ya thamani. Sitaki kurudi nyuma, nataka kwenda mbele. Yale niliyokukosea sitayarudia. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali wewe na kazi yako ya msalaba. Karibu moyoni mwangu, anza upya na mimi. Inua mikono yako sasa yote miwili, na sisi tuliobaki nyuma, inua mikono yenu. Inua mikono yenu. Sema maneno haya: E Roho Mtakatifu, karibu moyoni mwangu. Kama uliondoka kwa sababu ya dhambi zangu, leo ninakukaribisha. Njoo unifundishe, njoo uniongoze, nitakufuata. Tawala maisha yangu, tawala njia zangu. Nitaishi upendavyo, nitafanya utakayo. Naomba nikuombee sasa. Funga tu macho, inua tu mikono hivyo hivyo, na kichwa chako nataka kiinuke juu. Mimi ninakutambulisha kwa Kristo. Nimemleta Yesu hapa, sijaleta stori yangu. Yote niliyosema nilitaka tu nikukumbushe. Una destination kubwa sana unaenda. Kuna watu tutakutana miaka 5 hapa, 10 ijayo. Hautakuwa wewe. Ratiba zako zitakuwa zimebadilika kabisa. Diary yako itakuwa imejaa. Utakuwa unafanya mikutano mikubwa ya Injili, utakuwa unafundisha watu makongamano makubwa, utakuwa unaimba kwenye matamasha makubwa, unaandaa mwenyewe ama unaalikwa. Kuna watu tutakutana hapa ukiwa tayari ni watumishi, ni wachungaji, ni wamama wachungaji, ni maaskofu, ni viongozi. Kuna watu tutakutana hapa ni wafanyabiashara, unafuata mizigo mwenyewe kwa makontena yako. Kuna mahali unaenda. Lakini nataka nikwambie, shetani afurahii huko unakokwenda. Asingependa ufike. Asingependa ufike. Baba, ninalibariki na kuliinua sana jina lako. Hilo tu ndilo jina ulilotupa. Katika hilo tunasamehewa. Matendo ya Mitume 4:11 na 12 nasema hatuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Maana yake hapana majina, yako majina mengi, lakini pamoja na majina hayo hatuna jina liokoalo isipokuwa jina lako. Na kwa jina hilo usiku wa leo unajipokelea watoto wapya, wanarejea kwenye mikono yako. Historia zao zinageuzwa, familia zao zinageuzwa, maisha yao yanageuzwa. Nami ninawakabidhi mikononi mwako, ninawachomoa kwenye lile shimo lenye utelezi na maji na udongo, kama mwandishi wa Zaburi anavyosema. Ninawapandisha juu mwambani na kuisimamisha miguu yao kwenye mwamba. Katika jina la Yesu aliye hai, kiu ya dhambi, tamaa ya dhambi, kila kilicho kiovu leo kinafutwa na kunyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Na hivyo naikata minyororo iliyowashika na kuwafunga, minyororo ya uongo, uasherati, uzinzi, wizi, ukahaba, kutazama picha mbaya na kufanya yasiyofaa, madawa ya kulevya, ushoga, usagaji na kila aina ya ubaya vinanyamaza kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho mbaya, sikia maneno haya kwa jina la Yesu aliye hai. Hata hivyo unaijua mamlaka ya jina la Yesu, nami namtambulisha tena mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Huna nafasi kwenye maisha ya watoto hawa. Baba, asante kwa kuwa unaanza upya na utaendelea na watoto wako.
Na wakabidhi mikononi mwako kwa ajili ya destination yao iliyo kubwa na iliyo colorful, katika jina la Yesu Kristo. Kwa pamoja tuseme amen. Niseme maneno mawili tu alafu ni waruhusu. Sisi ni wanadamu ambao kwa kujua ama kwa kutokujua tunaweza kumkosea Mungu, lakini tuna neema ya toba. Ila neema hii ina mipaka. Kwa kuwa umesamehewa, unapoondoka hapa kusudia kutotenda dhambi tena. Nitikieni amen. Hebu ifanye 2026 kuwa mwaka wako wa mwanzo wa maisha yako. Assume ndio kwanza umezaliwa, anza upya. Tutakutana 3, 4, 5, 10 years. Tutashangaana mimi na wewe, maana kila mmoja wetu atakuwa anaogelea kwenye ile bahari ya neema ya Mungu, akifanya mambo makubwa na ya kushangaza ambayo adui aliyajua akataka usiafikie. Na kutakia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen.